Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, asante kwa kunipa macho na masikio yako kusikiliza taarifa hii kutoka Winner Media. Asante za nguvu kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. E bana, kufanya hivyo itakuwezesha kupata taarifa zetu wakati wote bila kuanza kuzitafuta mahala kwingine, sijui kuanza kuzitafuta sehemu nyingine. Unakuwa unazipata moja kwa moja kutoka Winner Media, na hiyo yote itakuwa ni rahisi kama wewe ukishika simu yako sasa hivi hapo na kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini ya video hii, inakuwa inakuwezesha wewe kupata taarifa zetu kemkem saa 24 popote ulipo. Bonyeza neno subscribe kisha na alama ya kengele, unakuwa miongoni mwa wajanja ambao tayari wamefanya hivyo, na kama umeshafanya hivyo basi unasema asante sana, naendelea kuwa na sisi kila siku Ijumaa, Jumatatu, kila siku zote tunakuwepo kupatia taarifa kemkem. Sasa wanakuambia kwamba unachokipanda basi utegemee kuweza kukivuna hicho hicho, usitegemee kuweza kupanda maharage alafu mwisho wa siku uje kuweza kuvuna bamia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezo wa jana ambao uliweza kupigwa kule uwanja wa Liti Singida, uwanja ambao wanatumia Singida Big Star. Mchezo ambao ulichezwa kwa siku ya jana ulikuwa ni mchezo kati ya mabingwa watetezi, wazee wa unbeaten, wazee wa kuweza kuendeleza kile ambacho walichokifanya msimu uliopita. Hapa nazungumzia si wengine bali ni wananchi, klabu ya Young Africa. Unafahamu kwa siku ya jana walikuwa na mchezo ambao walipaswa kucheza kule Dodoma, lakini wakaweza kuhamishiwa kikanuni kwa sababu ya uwanja wa Dodoma pale kuweza kufungiwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziliweza kuainishwa huko nyuma. Sasa Dodoma wakaupeleka mchezo wao mpaka kule Singida, ambapo Yanga kikanuni alikuwa ni mgeni huku mwenyeji alikuwa ni Dodoma Jiji. Mchezo huo uliweza kutamatika dakika zote 90, Yanga akiweza kuibuka na mabao 2-0. Wanakuambia kwamba wanapocheza wananchi na Yanga ikashinda, basi nchi huwa ina furaha. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya wananchi wenyewe. Sasa kwenye mchezo huo magoli mawili ambayo yaliweza kupatikana ya Fiston Kalala Mayele na kuweza kufikisha jumla ya idadi ya mabao 7 sasa hivi katika wale vinyang'anyiro unaweza kusema vya wafungaji bora. Sasa ukiachana na hivyo, kuna tukio ambalo liliweza kutokea kwenye mchezo huo, ambapo tukio hilo limeweza kuwa ni mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii juu ya kitendo ambacho alichokifanya mchezaji wa klabu ya Young Africa ni Bwana Feisal Mtoto. Unafahamu kwamba kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa kidogo mwanzoni ulionyesha kwamba Dodoma Jiji wana kitu wanakihitaji kwa Yanga, yani kwamba walikuwa wameweza kuwa makini na walikuwa wako na morali ya kwamba wanahitaji ushindi Dodoma Jiji kuweza kukwamisha ile unbeaten ya Yanga. Sasa kuna tukio hilo ambalo linaonyesha Feisal Mtoto hakuwa hana mpira na tayari mpira alikuwa nao Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu Feisal alikuwa kuna muda alikuwa anashuka chini kuja kuchukua mipira. Sasa tukio hilo linamuonesha Feisal alikuwa kama anakimbia kuelekea mbele ili aweze kupokea pasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mchezaji wa Dodoma Jiji alianza kumzonga toka alipokuwa Feisal alikuwa akitoka kwenye eneo la boksi la timu yake kuelekea eneo la kati. Mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa akiendelea kumzongazonga huku akimsukuma. Sasa Feisal inaonyesha kwamba aliweza kupata hasira kwa tukio lile la kuweza kusukumwa, lakati hana hata mpira na mpira uko sehemu nyingine kabisa. Feisal na yeye kutokana na jazba kuweza kumpanda akaamua kuweza kumsukuma mchezaji yule, kitendo ambacho wengi wanakitafsiri kwamba Feisal amerusha ngumi kwa mchezaji wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo na baadaye refa alivyoweza kusimamisha mpira kwa tukio lile, Feisal aliweza kupewa kadi ya njano ikionyesha kwamba amecheza mchezo usio wa kiungwana, japokuwa yeye ndo alianzwa, lakini hakupaswa kuweza kurudisha kitendo ambacho wengi wanadai kwamba huenda Feisal kamati Ikiweza kukaa huenda ikamshushia lungu zito kwa sababu ya kile kitendo ambacho kilichofanywa. Wengi wanadai kwamba huenda akafungiwa michezo mitatu kutokana na lile tukio. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kusikia kamati yenyewe itakuja na majibu yapi kuhusiana na huu mchezo, kwa sababu TFF sasa hivi wameendelea kila mchezo wanakuwa wanaofanyia tathmini na kuweza kuangalia, je, mchezo huu ulikuwa huko sawa na hauna mgagasuko wowote na wala hauna mashaka ya kuweza kuonesha kwamba unaweza ukaleta maneno, basi huwa wanakuja na kuweza kuclear swala linalozungumzia. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia TFF watakuja na kauli hipi juu ya tukio hili.